Katika The Big Story leo hii tutaangazia chimbuko la vita vya mashariki mwa DRC ya Congo. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Congo DRC kumeshuhudiwa mzozo wa ukosefu wa utulivu kwa muda usio chini ya miongo mitatu, ila katika muongo mmoja uliopita mapigano makali yamezuka mara kwa mara katika eneo hilo. Japo eneo hilo linalojumuisha majimbo ya Ituri, Kivu Kusini na Kivu Kaskazini yana jumla makundi ya wapiganaji zaidi ya 129. Kundi la waasi la M23 ambalo ndilo kuu lilobuniwa baada ya makubaliano ya Machi 23 ya kutafuta amani limekuwa na historia ya machafuko. Pamoja na sababu za kihistoria, mashindano ya kikanda na machafuko ya ndani kwa ndani katika eneo hilo, hali hiyo kwa mara kwa mara inavutia hisia zaidi za kikanda na za kimataifa. Lakini je, kundi la M23 ni akina nani na lilianza vipi? Huwezi kuizungumzia historia ya M23 bila kugusia historia ya jamii ya Watutsi katika eneo la mashariki mwa Kongo na ambao pia wapo nchini Rwanda. Makundi mbalimbali yalibuniwa ili kutetea maslahi ya kijamii ya Watutsi katika eneo hilo. Mwaka 2006 kwa mfano, kundi la The National Congress for the Defense of the People CNDP liliundwa na viongozi wa Watutsi wa Kongo Mashariki. Ilikuja kutokana na kuongezeka kwa mvutano wa kikabila kati ya Watutsi na makundi mengine, hasa baada ya mauaji ya kimbari ya Rwanda na mgogoro wa wakimbizi nchini Kongo. Kundi la waasi la RCD ambalo lilikuwa limedhibiti eneo hilo lilikatishwa tamaa na mchakato wa amani wa serikali ya Kabila, wakihofia kupoteza mamlaka. Wakiongozwa na Luteni Nkunda, kundi hilo lililenga kuwalinda raia wa Kitutsi dhidi ya mashambulizi ya makundi ya wanamgambo wa Kihutu na kupata uwakilishi bora wa kisiasa kwa Watutsi katika serikali ya Kongo. Lakini kuundwa kwa CNDP kwa kiasi kikubwa kulitokana na kushindwa kwa mchakato wa amani na kutozingatiwa kwa mahitaji na usalama wa jamii ya Watutsi wanaoishi huko DRC. Vita vya kwanza na vya pili vya Kongo vya kati ya mwaka 1996 hadi mwaka 2003, nchi jirani ziliingilia kati mzozo wa DRC na kuunda mtandao tata kabisa wa ushirikiano na ushindani. Makundi yenye silaha, makundi kama vile CNDP na M23, yaani mrithi wa CNDP, yametumia matatizo ya ndani, usaidizi kutoka nje ya nchi na biashara haramu ya madini ili kujiendeleza. Lakini ni lipi chimbuko la M23? CNDP, kikundi hicho kikiongozwa na Luteni Nkunda, awali kiliundwa ili kulinda jamii ya Watutsi, lakini lilijulikana sana kwa ukiukwaji wa haki za binadamu na biashara haramu katika eneo hilo la mashariki ya Kongo. Mwaka 2009 makubaliano ya amani yalitaka kuunganisha vikosi vya CNDP katika jeshi la Kongo, lakini mvutano uliendelea na kusababisha kuundwa kwa M23 na mwaka 2012. Namaanisha kwamba kundi hilo linaloitwa haramu la M23 lilibuniwa mwaka 2012. Kundi hilo lilipewa jina baada ya makubaliano ya amani ya Machi 23 mwaka 2009 ambayo yaliahidi kuunganishwa kwa wapiganaji wa CNDP katika jeshi la Kongo na kutambua mrengo wao wa kisiasa. Hata hivyo, kikundi cha CNDP kilidai kwamba makubaliano hayo hayakutekelezwa vyema na kuzaliwa kwa M23 ili kushinikiza madai hayo. M23 inadai kulinda jamii za Watutsi na wanaozungumza Kinyarwanda nchini DRC, ikitaja kwamba vitisho kutoka kwa wanamgambo wa Kihutu na kushindwa kwa serikali kulinda usalama wao. Licha ya madai hayo, kundi hilo limekuwa likishutumiwa kwa ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu ikiwemo mashambulizi dhidi ya raia. Katika simulizi hii hatuwezi kuikamilisha pasipo kuangalia uwezo wa kijeshi wa kundi hilo la M23 lililobuniwa mwaka 2012. Kufikia Januari mwaka 2025, makadirio yanaonyesha kwamba vikosi vya M23 vina wapiganaji kati ya 3,000 na 4,000. Zaidi ya hayo, ripoti kutoka Umoja wa Mataifa UN zinaonyesha kwamba wanajeshi wa Rwanda wanaunga mkono operesheni za M23, ingawa Rwanda imekuwa ikikanusha vikali madai hayo mara kwa mara. Aidha, Rwanda imeendeleza madai kwamba kundi la wapiganaji la FDLR ambalo lilitajwa kuhusika katika vita vya kimbari vya mwaka 1994 lilikimbia DRC na linatumiwa na taifa hilo kuendeleza mauaji ya kimbari ndani ya mashariki mwa DRC, jambo ambalo Kinshasa imekanusha vikali pia. M23 imeonyesha uwezo mkubwa wa kijeshi ikiwa ni pamoja na vita vya kawaida ambapo kikundi kinatumia mikakati ya kijeshi ya kawaida.
Kuwezesha kukamata na kudhibiti mji mkuu kama vile Goma. Pia kuna mbinu za mapigano ya miguu, vilevile silaha nzito nzito, vilevile kutumia silaha nzito nzito. M23 inatumia silaha nzito ambazo zimetumika katika mashambulizi ya hivi karibuni. Vilevile wapiganaji wake wanavalia sare rasmi za kijeshi na silaha kali nyinginezo zikiwa za kisasa kabisa. Mchanganyiko wa uwezo huu umewezesha M23 kuleta changamoto kubwa kwa wanajeshi wa DRC na kudhibiti maeneo ya kimkakati ndani ya eneo hilo. Naam, katika suala la iwapo Rwanda inahusika katika makabiliano haya, nitakujuza tu tangu kuibuka kwa M23 kunafungamanishwa kwa karibu kabisa na ushindani wa kikanda hasa kati ya DRC, Rwanda na Uganda. Rwanda imeshutumiwa kuunga mkono M23 kwa msaada wa silaha na uendeshaji, madai ambayo imekuwa ikikanusha mara kwa mara. Ripoti ya Umoja wa Mataifa ya mwaka 2022 iliangazia ushahidi wa vikosi vya ulinzi vya Rwanda kusaidia M23 na kuzidi kuzorotesha uhusiano kati ya Kigali na Kinshasa. Kwa mtazamo tu wa Rwanda, M23 inatumika kama kikosi kinzani dhidi ya Forces Democratic de Liberation de Rwanda, wanamgambo wa Kihutu ambao wanajumuisha watu waliohusika na mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 ya Rwanda. Rwanda inaona kuvunjwa kwa FDLR kama kipaumbele chake cha usalama. Wakati huo huo, pia Uganda imefuata maslahi yake nchini DRC, ikiwa ni pamoja na miradi ya miundombinu na njia za kibiashara. Ushindani huu wa ushawishi pamoja na maslahi ya madini ya kikanda na masuala ya usalama umechochea mvutano huo kuendelea hadi sasa hivi.
Tozotinda bango na bacentre ya formation et puis kopesa bango mayele ya ke armée ezalaka ndenge nini, et puis bakokoma membre à part entière ya Armée révolutionnaire du Congo, nde ezali armée ya révolution.